Mambo ni mengi sana mjini, mji ni wa moto kabisa, lakini pia shout out sana kwa wote ambao wanafuatilia Recap na Mando inaoruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa chini ya Pablo Mando Escobar. Mimi ni Brian Hilary TZA, tuko hapa kukusogezea matangazo yetu HQ ya Bongo5 TV. Ni kwamba kumekuwa na mambo mengi sana hususan na ubunifu hapa na pale kwa wasanii wetu hawa, hususan wasanii wetu kutokea nchini Tanzania ambao wanafanya mziki huu wa Bongo Flava. Lakini pia mimi ningependa kutoa shout out sana kwa official Diamond Platinumz la Masimba Dangote. Anazidi kuwa mfano sana miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini pia Diamond kila kukicha, siku zinavyozidi kusonga, Diamond Platinumz anaonekana kuwa ni miongoni mwa wasanii wenye upendo sana, haijawahi kutokea. Mimi naweza nikakupa mfano tu wa video kadhaa ambapo siku ya leo yalikuwa ni maandalizi ya kusafiri kutokea hapa Dar es Salaam kuelekea Mtwara kwa ajili ya Wasafi Festival. Na asubuhi tulimwona Diamond akiwa yuko na kaka yake pamoja na mdogo wake wanaambatana pamoja na crew yake na madensa wake na crew mbalimbali ya watu ambao wanaenda kushiriki katika timu nzima kabisa ya Wasafi Festival. Na tukaona the way ambavyo Diamond anaongozana na kaka yake yule mdogo wake Ricardo Momo, unaona kabisa yuko na Diamond na Diamond anatembea nao kwa furaha kabisa, anaanza kusema bana ni wasanii kabla hata ya WCB na vitu kama hivyo, sauti kama hizo zilikuwa zinasikika katika video. Lakini yote kwa yote ni namna ambavyo Diamond alivyoweza kutua pale Mtwara na akawa ameshika begi lake anatembea. Kavalia nguo fulani hivi za kifashion kama kawaida yake. Mara nyingi Diamond Platinumz amekuwa akihubiri kwamba yeye ni mtu wa fashion zaidi. Na nikaona the way ambavyo Diamond ameshuka pale airport anatembea, yuko na begi lake, kavaa kofia yake, rasta zinawaka zinang'aa na vitu kama hivyo. Mtu wa fashion huyu international, mzee wa Koma Sava amepenya sana. Anatembea anasalimiana na mashabiki kwa upendo kabisa, anaenda mpaka mwisho, anarudi, anawapa watu mikono, anawapa watu nini. Kwa kweli kitu kama kile mimi kimenivutia sana na kuona ni namna gani ambavyo wasanii wanatakiwa wajifunze kupitia Diamond Platinumz. Ukizingatia Diamond Platinumz ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wamefanyia mengi sana katika nchi hii ya Tanzania. Tuache yote, lakini ni Diamond amefanya vitu vingi sana ambavyo vimekuwa mfano mpaka sasa. Ukizingatia mara nyingi wasanii walikuwa wanaendaga mahali bila mabouncer, bila mabodyguard, lakini Diamond alivyoanzisha naona sasa hivi kila mtu naye akaiga na vitu kama hivyo. Unaweza kuona video namna ambavyo Diamond Platinumz anasalimiana na mashabiki zake kwa upendo kabisa. Ukizingatia safari kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Mtwara kuna ka mwendo kidogo, lakini bado jamaa ana ile passion na nguvu kubwa sana ya kuappreciate na mashabiki zake ukilinganisha na the way ambavyo wasanii wengine wanakuwa ni watu fulani hivi hawazingatii sana. Sitaki kutaja majina, lakini hii ni mfano wa kuigwa. Yaani ukizingatia the way ambavyo Diamond Platinumz ana ukubwa, ana namna ambavyo ameweza kufanya mengi na kufika kimataifa zaidi, lakini unaona the way ambavyo Diamond Platinumz anarudisha upendo mkubwa sana kwa mashabiki zake. Hata kama ni show anaenda kuandaa au show anafanya, mashabiki lazima tu watafika, kwa sababu unaona kabisa zile ishara kwamba amefika tu hivi airport, ameanza kusalimiana na watu, anaenda mstari huu, anarudi. Hata mashabiki wakienda majumbani kwao wakikaa wanasimulia wa mashabiki wengine ambao hawakuweza kufika kufanikiwa kwenda kumshuhudia Diamond akiwa anashuka airport. Wanaambia bwana Diamond alivyoshuka akatupa mikono akatusalimia. Hata mtu mwenyewe akisikia hivyo anakuwa na ile passion na motisha kufika uwanjani, jambo ambalo wasanii wengi wanakuwa hawazingatii sana. Kwa Diamond imekuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu Diamond ni mtu wa watu. Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri sana, anapenya kimataifa. Hatunaona the way ambao kwenye matamasha mbalimbali ambapo wasanii wakubwa wanalikwaga, Diamond pia huwa ni miongoni sana kimataifa pia. Lakini hapa tukiona pia hata safari ambazo Rais Samia anakuwepo, Diamond mara nyingi pia anaitwa kuja kutumbuiza kwamba akiwa ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri na msanii bora. Mimi ni Brian Hilary, endelea kuangalia the way ambavyo Diamond Platinumz anasalimia na mashabiki zake, lakini pia muonekano wa wasanii wengine ambao wameweza kuambatana na. Mambo ni mengi sana mjini, mji ni wa moto kabisa, lakini pia shout out sana kwa wote ambao wanafuatilia Recap na Mando inaoruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa chini ya Pablo Mando Escobar. Mimi ni Brian Hilary TZA, tuko hapa kukusogezea matangazo yetu HQ ya Bongo5 TV. Ni kwamba kumekuwa na mambo mengi sana hususan na ubunifu hapa na pale kwa wasanii wetu hawa, hususan wasanii wetu kutokea nchini Tanzania ambao wanafanya mziki huu wa Bongo Flava. Lakini pia mimi ningependa kutoa shout out sana kwa official Diamond Platinumz la Masimba Dangote. Anazidi kuwa mfano sana miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini pia Diamond kila kukicha, siku zinavyozidi kusonga, Diamond Platinumz anaonekana kuwa ni miongoni mwa wasanii wenye upendo sana, haijawahi kutokea. Mimi naweza nikakupa mfano tu wa video kadhaa ambapo siku ya leo yalikuwa ni maandalizi ya kusafiri kutokea hapa Dar es Salaam kuelekea Mtwara kwa ajili ya Wasafi Festival. Na asubuhi tulimwona Diamond akiwa yuko na kaka yake pamoja na mdogo wake wanaambatana pamoja na crew yake na madensa wake na crew mbalimbali ya watu ambao wanaenda kushiriki katika timu nzima kabisa ya Wasafi Festival. Na tukaona the way ambavyo Diamond anaongozana na kaka yake yule mdogo wake Ricardo Momo, unaona kabisa yuko na Diamond na Diamond anatembea nao kwa furaha kabisa, anaanza kusema bana ni Ni wasanii kabla hata ya WCB na vitu kama hivyo, sauti kama hizo zilikuwa zinasikika katika video. Lakini yote kwa yote ni namna ambavyo Diamond alivyoweza kutua pale Mtwara na akawa ameshika begi lake anatembea. Kavalia nguo fulani hivi za kifashion kama kawaida yake. Mara nyingi Diamond Platinumz amekuwa akihubiri kwamba yeye ni mtu wa fashion zaidi. Na nikaona the way ambavyo Diamond ameshuka pale airport anatembea, yuko na begi lake, kavaa kofia yake, rasta zinawaka zinang'aa na vitu kama hivyo. Mtu wa fashion huyu, international, mzee wa Koma Sava amepenya sana. Anatembea, anasalimiana na mashabiki kwa upendo kabisa, anaenda mpaka mwisho, anarudi, anawapa watu mikono, anawapa watu nini. Kwa kweli kitu kama kile mimi kimenivutia sana na kuona ni namna gani ambavyo wasanii wanatakiwa wajifunze kupitia Diamond Platinumz. Ukizingatia Diamond Platinumz ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wamefanyia mengi sana katika nchi hii ya Tanzania. Tuache yote, lakini ni Diamond amefanya vitu vingi sana ambavyo vimekuwa mfano mpaka sasa. Ukizingatia mara nyingi wasanii walikuwa wanaendaga mahali bila mabouncer, bila mabodyguard, lakini Diamond alivyoanzisha naona sasa hivi kila mtu naye akaiga na vitu kama hivyo. Unaweza kuona video namna ambavyo Diamond Platinumz anasalimiana na mashabiki zake kwa upendo kabisa. Ukizingatia safari kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Mtwara kuna ka mwendo kidogo, lakini bado jamaa ana ile passion na nguvu kubwa sana ya kuappreciate na mashabiki zake ukilinganisha na the way ambavyo wasanii wengine wanakuwa ni watu fulani hivi hawazingatii sana. Sitaki kutaja majina, lakini hii ni mfano wa kuigwa. Yaani ukizingatia the way ambavyo Diamond Platinumz ana ukubwa, ana namna ambavyo ameweza kufanya mengi na kufika kimataifa zaidi, lakini unaona the way ambavyo Diamond Platinumz anarudisha upendo mkubwa sana kwa mashabiki zake. Hata kama ni show anaenda kuandaa au show anafanya, mashabiki lazima tu watafika, kwa sababu unaona kabisa zile ishara kwamba amefika tu hivi airport, ameanza kusalimiana na watu, anaenda mstari huu, anarudi. Hata mashabiki wakienda majumbani kwao wakikaa wanasimulia wa mashabiki wengine ambao hawakuweza kufika kufanikiwa kwenda kumshuhudia Diamond akiwa anashuka airport. Wanaambia bwana Diamond alivyoshuka akatupa mikono akatusalimia. Hata mtu mwenyewe akisikia hivyo anakuwa na ile passion na motisha kufika uwanjani, jambo ambalo wasanii wengi wanakuwa hawazingatii sana. Kwa Diamond imekuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu Diamond ni mtu wa watu. Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri sana, anapenya kimataifa. Hatunaona the way ambao kwenye matamasha mbalimbali ambapo wasanii wakubwa wanalikwaga, Diamond pia huwa ni miongoni sana kimataifa pia. Lakini hapa tukiona pia hata safari ambazo Rais Samia anakuwepo, Diamond mara nyingi pia anaitwa kuja kutumbuiza, kwamba akiwa ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri na msanii bora. Mimi ni Brian Hilary, endelea kuangalia the way ambavyo Diamond Platinumz anasalimia na mashabiki zake, lakini pia muonekano wa wasanii wengine ambao wameweza kuambatana.